Zanzibar kama Zanzibar tuna challenge kubwa, tuna changamoto kubwa ya mfumo mzima. Mfumo wetu wa kila kitu umeshonwa katika mfumo wa siasa, na kwa sasa hivi tuwe wawazi, mfumo wa kila kitu umeshonwa katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Na ili suala hili liweze kutatuka, tunahitaji major reform, yani mageuzi makubwa ya mfumo ambao utawafanya watu kwa kutaka au bila kutaka kuwa waadilifu. Uadilifu ni jambo pana ambalo linaanza tokea mtoto anakuwa mdogo mpaka anakuwa, lakini sisi katika mazingira kama haya uadilifu ndiyo shida kubwa. Kwa hiyo kutokea reforms, kama ni reform ya sheria zitakazohakikisha kwamba nchi inaanza kufuata misingi ya sheria na uadilifu. Na uadilifu ni jambo ambalo wengine wanazaliwa nalo, wakati mwingine unalazimisha. Kwa mfano ethics na morals ni vitu viwili ambavyo kimoja unazaliwa nacho, lakini kingine unalazimisha kwa mujibu wa profession yako. Mama Samia akajaribu kuja na mageuzi makubwa katika jeshi la polisi na kwenye mambo ya haki jinai. Moja ya sababu ni hizo, kwa sababu kulishachafuka katika mfumo mzima wa haki jinai. Na Zanzibar ni hivyo hivyo. Kiendelea katika mfumo tulionao sasa hivi ambapo chama tawala kimekuwa sehemu ya mifumo yote, tokea usalama wa taifa, jeshi la polisi, umeshonwa pamoja. Chama tawala ndio serikali, chama tawala ndio polisi, chama tawala ndio vikosi. Kwa hiyo kwa mfumo huu hatuwezi kutoboa. Tunaamini kwamba Chama cha Mapinduzi na mfumo wake mzima ni sehemu ya tatizo. Na sisi tumesema, tumewaambia wananchi wetu kwamba hatuwezi kutegemea mfumo wa sasa hivi kutegemea haki kutoka Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana hata wakati wa uchaguzi watu wanasita kulalamikia matokeo ya uchaguzi, kwa sababu anayetoa haki ya matokeo ya uchaguzi na anayehukumu kesi za uchaguzi ndio huyo huyo mfumo huo.